Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. It is well. I want to read Philippians chapter 3 and verse number 7. Philippians 3:7. The Bible says, "But that which were gain to me, this I have counted loss for Christ. Yet indeed I also count all things loss for the excellence of the knowledge of Christ Jesus, my Lord, for whom I suffer the loss of all things, and count them as rubbish, that I may gain Christ and be founded in him, not having my own righteousness, which is from the law, but that which is from faith in Christ. This righteousness which is from God by faith." Verse 10, that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering, being conformed to his death, if by any means I may attain to the resurrection from the dead. This is what was spoken by the servant of God, Paul. Anasema kitu cha muhimu kwamba anahesabu kila kitu kuwa takataka ili amjue Kristo. Bwana asifiwe. Anahesabu everything rubbish, worthless, so that he may know Christ. Bwana Yesu asifiwe. Now, ukikumbuka message ya last Sunday vile tulifundishwa, I want to ask something on that, and tutarudi hapo venye tumesoma tukiendelea. But I want to ask this question that sisi wote tunasema tumeokoka, tunamjua Mungu. My question is this: have you known yourself? Je, wewe umejijua? Bwana asifiwe. Because tulikuwa tunasoma, if you can raise the voice kidogo kwa monitors hapa juu. Monitors. Tulikuwa tunasema it is good to know God, na ni vizuri kujua Mungu. Bwana asifiwe. Lakini ni bure kusema tunajua Mungu ila hali ule ufahamu wa kujua Mungu hautatusababisha sisi kuwa kama Yesu ndani yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kujua Mungu kabisa tunamjua kupitia neno yake, his word. Neno ndio inatuelezea Mungu ni nani. Who is God? Who is God? Character yake ni nini? Anafanyanga nini? Mambo yake huwa namna gani? So neno hili ambayo inatufundisha Kristo, it is the same same word ambayo inafaa kutubadilisha sisi wa Kristo. It change, tufanane na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema it is worthless. Hebu rudia nyuma yangu. It is worthless to know God and I fail to be like Jesus. Na tukasema tuyatafakari hayo maneno. So today I have a new question on the same. And my question is this: Have you known yourself? Je, wewe umejijua? Bwana asifiwe. Siku ya leo tuna Wakristo wengi sana ambao hawajijui, hawajitambui, hawajielewi. They don't know who they are. And that's why ukitaka kujua mtu hajijui, sikiliza vizuri. Ukitaka kujua mtu hajijui, utarealize wakati ule anafanya mambo yale afai kuyafanya. Sijui kama tuko pamoja. Ukitaka kujua mtu hajijui, hajitambui, is when you realize huyu mtu anafanyanga mambo ambayo hafai kufanya. Bwana asifiwe. Anashughulika na mambo ambayo hafai kushughulika nayo. That person does not know himself or herself, because what informs us who we are also tells us what we are called to do. Ile neno ambayo inakufungua macho kujitambua, nisikilize vizuri. The same word itakueleza kazi yako na matendo yako ni gani. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. That is what it will tell you. So I still ask us the question, do you know who you are? Who are you? If someone would ask you today, who are you? How would you respond to that question? Because many of us, we don't know ourselves. Tunajua tu, I'm a Christian. I'm a believer. I go to church. Maybe you can't explain yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, listen carefully. Kujitambua kunaanzanga wakati unatafuta kujua Mungu. The first step to know yourself is by you beginning to seek knowledge to know God. The moment you decide to know God, the journey to discover yourself also starts. Can I hear someone say, the moment I begin to know God, the journey to discover myself also starts. Kwa sababu neno ya Mungu ndiyo inafichua Mungu ni nani kwetu. Is it? The word of God tells us who God is by the light of the Holy Spirit. Neno ya Mungu ndiyo inatuambia Mungu ni nani. For example, tunasoma tunasikia Mungu ni upendo, Mungu aliumba kila kitu, mwenye nguvu zote, mwenye kila kitu. This is God, this is God, this is God. Tunasoma inatuambia hivyo. Now, hiyo neno inapofichua Mungu ni nani kwako, at the same time it reveals who you are before God. That's why unaona, and that is the order of God. Hawezi jijua ama kujitambua kama kwanza haujajua Mungu.
The journey to discover yourself begins the moment you start seeking to know who God is. Blessed be the name of Jesus Christ. So, unaposoma neno inakuelezea Mungu ni nani. The same same word now inakufichua wewe ni nani. Good example. Good example. Neno inaposema Mungu ni muumbaji, the same word itakwambia aliumba nini. I don't know whether you get what I'm saying. Ukisoma neno ikuambie God is a creator. So the same word itakuonyesha Mungu aliumba ni kitu gani ambacho Mungu aliumba. Na unakuta one of the things ambazo Mungu aliumba ni wewe. So the word reveals God as a creator and reveals you as the creation. Are we together? Wacha nirudie tena. It's like hatujashika vizuri. Unaposoma neno inakuambia God is a creator. The same word will tell you if God is a creator, he created this and that, and you are one of God's creation. So that's what I'm saying. The journey to discover yourself starts the moment you start to seek to know who God is. Na unajua hapo ndio kuna shida, kwa sababu maisha ya uzima wa milele, Yesu alisummarize vizuri akasema, life eternal is that you may know him. Secret inafichangwa hapo. That's why Wakristo wengi hawajuangi wokovu ni nini. Salvation is more of knowledge and applied knowledge, not just knowledge. That is what we call obedience to revealed truth. Maisha ya uzima ni kumjua Mungu na mwana wake aliyetuma. That is life eternal. Praise the name of Jesus Christ. And that's why you realize shetani hufunga watu wengi sana wasijue Mungu ni nani. Na when stories za kufundishwa who is God comes our way, watu wana switch mind because it's not something simple. No, si kitu rahisi. That's why unaona ni wale tu wako katika roho na kweli watatambua wakati Mungu anafichuliwa kwao. Hawatajua, wata realize when it is past na hawata understand what is happening. That's what the Bible says, my people perish because of lack of, my people perish because of lack of knowledge. Nataka ushike hii kabla tujaenda sana. Huwezi kujijua mpaka kwanza ujue Mungu ni nani. Is it possible to know yourself? Yes. And when I'm talking about knowing ourselves, kuna stages, two stages. Number one, your spiritual entity. Ule mtu wa kiroho ujitambue. Chapter 1, chapter 3. Spirit man, mtu wa rohoni anayezaliwa. That spirit man, that's what unasikia maandiko inasema we are spirit being. Wakristo ni watu wa kiroho. Kuna watu hawajaishi kanisa, hiyo ni nini?
Hawajuangi. Nayo hiyo huwezi jua kama hujajua Mungu ni roho. Amen. You cannot know yourself as a spirit being if first you have no knowledge that God is spirit. Because the word that will teach you God is spirit is the same one that will teach you that you are a spirit being. Why am I saying this? Because most of us, watu wengi hawajijui, hawajitambui wao ni kina nani. Tumebaki na jina moja tu kusema, mimi ni Mkristo, naenda kanisa. So after that, who are you? You are supposed to explain hiyo swali in two ways. One, in spirit, katika roho. Number two, in the physical. Una exist kama nani? Na kama una exist in spirit and physical, what is your duty? Kazi yako ni gani? And how are you supposed to do your duty? If this is who you are. It's not easy for many to know this. That's why unaona wengine, most of us, we are just ile stage ya imaginary. Una imagine to yourself as mimi ni Mkristo. You cannot see yourself exist in spirit. Huwezi jiona ukiexist kama spirit. Huwezi jiona una exist kama halisi in the physical. Again, kama huwezi jijua, it means haujui kazi yako. Kama hujui kazi yako, it means you don't know how to do your job. Because how can you know to do what you don't know? Bwana asifiwe. Paulo alisema, nahesabu mambo yote kuwa takataka. Kuna kitu kimoja nataka, nimjue nani? Nimjue nani? Don't think it's a joke, it's a journey. Safari ya kujua Mungu sio kitu unaenda kuchukua Bible ukae pale kwa stool ama pale kwa kona ama upige magoti kwa nyumba yako at minutes you read your Bible au useme nimejua Mungu. No, it's a journey of many years. Ni safari ya muda mrefu sana ambayo kwanza lazima wewe kama Mkristo waamue useme, I make up my mind to know God. Because unless I know God, I cannot know myself. I cannot know my duty. Why do we have so many Christians today who serve God wrongly and they have no apology? They don't feel any condemnation. Ukiambia mtu fanya hivi, anafanya tu anything. Anyhow, what do you think is the problem? The first explanation is this. Huyu mtu hajui Mungu. That's the reason why hajijui. That's the reason why hajui kazi yake. That is the reason why sasa unafikia mahali shida yake iko. Hajui vile anafaa kufanya kazi yake. It's a process and a journey of many years. Ukikutana na mtu ambaye ako na shida kusamehe, ako na shida kusaidia wengine, ana shida kutumikia Mungu, don't blame them. It's not even Satan. It's not easy, gentlemen. You need to embark on a journey. Hii Paulo anasema, all what I know and surround me from today ni takataka. I want this one thing, to know God and his power. Yesu akarudia akasema, this is life eternal. Huu ndio ule uzima ama maisha aliyoleta, that they may know him and Jesus Christ whom he sent. Bwana asifiwe. People today talk what they talk. They do what they do. They go wherever they want to go. They act the way they act without knowledge. Reason to this, they don't know God.
My brother, my sister, ile siku utajua Mungu, eh? Ufahamu wa kujua Mungu ni the same ufahamu utakwambia wewe ni nani, utakufichua wewe ni nani. Hapo ndipo utajijua kiroho kwanza, na hata in the physical ujijue wewe ni nani. Number 2, ujue kazi yako duniani ni gani na unafaa kuifanya namna gani. Sometimes I look at people talking, doing this and that. I don't blame you. I know you don't know God. Because the day you know God, it will change everything about you. Yani, hapo ndipo unafika ile stage, maandiko inasema utaushikilia wokovu wako kwa kutetemeka. Fear and trembling. Kwa nini hii kutetemeka inaletwa na nini? Revelation ya kujua Mungu ni nani na wewe ni nini. That revelation to know God and yourself yenyewe italeta uoga wa kiroho. Upate hata ukiishi na Mungu, you honor God, you respect God. Because neno ya Mungu itafichua Mungu akiwa mkubwa, mwenye nguvu zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Neno itafichua Mungu akiwa mkubwa, ikuambie he is the creator, na ikuambie wewe ni kiumbe umeumbwa. So that revelation by itself inaleta fear in us. I'm created. Mimi ni kazi ya mikono yake. Itakwambia kwamba Mungu sio tu is not there as God, but full of power and authority. Majesty is full of everything. And myself, I am part of his possession. Amen. Amen. Na neno hiyo pia itakufichulia kwamba si kwa sababu ulistahili, lakini ulichaguliwa kutoka kwa wengi uitwe Mkristo. Na zaidi ya kuitwa Mkristo, umechaguliwa ukapewa kazi ya kufanya. Bwana asifiwe. So that revelation by itself pia itakuja kwako na unyenyekevu mwingi. Hapo ndipo utaona Mkristo ambaye anatembea kwa unyenyekevu. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu ile revelation inakuletea positions tofauti. Ujue wewe ni kiumbe na Mungu ni muumbaji. It will bring to you different positions. Na ikuposition mahali unakaa, unafaa kuwa. Na iposition Mungu akiwa juu. When you look at it as a spirit man, because this you cannot see unless kwanza umejitambua kama mtu wa spirit, the spirit man. Uone Mungu akiwa juu na wewe kiumbe umechaguliwa by grace. Hautaambiwa na Mungu pigia Mungu makofi ama magoti. Ha? Hakuna mtu atakuambia saa ya worship piga magoti. Hakuna mtu atakwambia saa ya praise piga makofi. Because the position ya Mungu kwa maisha yako ambayo imefunuliwa na neno yake, kwa sababu inakuletea kitu kinaitwa kunyenyekea na kujitambua, unajikuta tu unapiga magoti. Hata ukiomba most of the time unapiga tu magoti na unamwangalia juu, hata kama anaishi ndani ya moyo wako. That's why I'm asking you, have you known yourself? Do you really know who you are?
Tunafika mahali wa Kristo tusipokuwa careful tunaanza kubehave kama sisi ni Mungu. Amen. Tunaanza kuongea kama sisi we own everything, we are God. Na tusahau kwamba kuna kazi Mungu anataka tufanye na tuna ignore. Na kama tutafanya chochote tunafanya vile tunataka because we lack knowledge and revelation. Bwana Yesu apewe sifa. Utakapojua Mungu, revelation ama neno hii ambayo inakufundisha Mungu ni nani, itakufichulia na itakufichua wewe kama mtendakazi mbele za Mungu. Maandiko yanasema you are my servants. Mikononi mwangu ni kama shoka, nyundo ya kusiaga. So every time you will see yourself as an instrument of God, not because you deserve, but by grace. Bwana Yesu asifiwe sana. The more utazidi kutafuta Mungu, kumjua, wengine wetu nafasi yako katika ufalme wa Mungu ni nini, na utapewa neema kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. By now unafaa kuwa ushajua wewe ni mtu wa kiroho, ila hata kama unaishi katika mwili, you are a spirit being. Hata kama unaishi kwa mwili, hiyo peke yake inafaa ikuambie mambo yale unafanya hata katika mwili, iwe ni kuongea, iwe ni kuyafanya. Please don't forget that you are a spirit man representing God. Lakini kwa sababu hatujui haya yote, that's why tunafanya vice versa. Tunafanya vituko because we don't know ourselves, we don't know God. Ile siku utajua Mungu na ujijue, hautahitaji mtu akuambie hii ni dhambi na hii si dhambi. Kwa nini? Kwa sababu that knowledge huwezi pata kama hauna Holy Spirit. Na maandiko inasema huyo Roho anayeishi ndani yetu atatufundisha. Sema atanifundisha. Sasa atakufundisha aje kama hayuko na umekataa kunyenyekea kwa neno? Umeamua kuwa mtu wa kawaida, natural man ambaye ako na man spirit, yeah? Only, no Holy Spirit. How will you know? And Holy Spirit is given to those who humble themselves to God, who honor Jesus. The Bible says the one who is coming atawabatiza katika Roho na moto. Yesu Kristo. So kama hatuna ile reference ya Yesu Kristo, utabatizwa aje na Roho Mtakatifu? Ukimiss baptism ya Holy Spirit, that means utamiss revelation ya kujua Mungu na kujijua na kujua kazi yako. So right now ukianza kurudi mahali ya kuanzia, itabidi urudi mbali sana. The sage ambayo Paulo anasema nahesabu kila kitu kuwa, because usipokuwa na hiyo attitude, I'm telling you, these are the things ambazo zinatu distract tusijue Mungu. Vitu ambazo zimetujaa, zingine tunaona ni za maana, tunajipenda zaidi until we have no time for God. So Paulo anasema all this I count worthless compared to determination knowing God. Until ufike hapo useme kila kitu yote bure kabisa, bure, kama vile mwalimu alisema, the teacher, vanity of vanity, all things vanity.
Until ufike hapo, bado utang'ang'ana na kujua Mungu. Because hizi vitu bado zitaanza kutawala tu, zinakufuta pande hii, zinakupeleka huku. Wanatumia mdomo wako, wanatumia miguu, mikono yako, akili yako, your heart. So when will you have time to know God? Nilisikia sauti ya Mungu ikisema, hapo tulipo watu wengi wanatumikia shetani bila kujua. Na hata ukiuliza wengine watakuambia wanatumikia Mungu, si Mungu, ni shetani. Ninauliza kwa nini? Naambiwa kwa sababu hawajawahi jijua ni kina nani. Kwanza kiroho, pili katika mwili. They don't know themselves. So wakati ujijui, that means you can go anywhere, you can do anything, you can say anything. But when you know yourself, unakuanga na limitation, uko na limit. I know who I am. This one, no. I know who I am. This one, yes. Difference is you know yourself. And that's why I say you cannot know yourself if you don't know God. Because ile neno ambayo itakufundisha Mungu ni nani, ndiyo itakwambia wewe ni nani. Ukisoma itakwambia Mungu ni muumbaji. Ikimaliza kukuambia Mungu ni muumbaji, ikuambie na wewe ni kiumbe. I think this is what you need more than anything else, to know yourself. Because kuna vile utajijua leo, hata mashida nyingine watu wako nazo kwako itakuwa ni kama ndoto. Because the moment unajua I'm a child of God, Jesus dwells in me in the way of Holy Spirit. Nikiwa naye mambo sawa sawa. Naweza chelewa lakini nitafika. Naweza enda polepole lakini nitafika. You have that knowledge. Yaani unakuta kwamba huo ufahamu umekuwekea ukuta, shetani hawezi kukutingiza. Bwana asifiwe sana. That's what the Bible says in the book of Daniel chapter 8, chapter 11, verse 32. Daniel 11:32. Inasema hivi: those who do wickedly against the covenant, he shall corrupt with flattery. But the people who know their God shall be strong and carry great exploits. Wale wanamjua Mungu watakuwa nini? Strong. Na watafanya nini? Maajabu. Sema wale wanamjua Mungu watakuwa na nguvu, watafanya maajabu. Pigie Yesu makofi mazuri. Unaona sasa revelation nyingine inatokea hapa, ati ndio uwe strong, uwe thabiti na ufanye mambo makubwa, ati lazima ujue Mungu. It goes back to the drawing board. Everything about Christian starts by knowing God. Let me tell you, leo hii ukijitambua wewe ni nani, kama hujajua Mungu, kuna possibility shetani atakumisuse. Na kuna possibility yale unafanya ama yaliyo nje na wewe yanaweza kukudestroy. I don't know whether you listen to me. Ukiniambia leo unajijua na huo ufahamu haujatokana na revelation ya kujua Mungu, danger is this. It can kill you, or Satan can misuse you, or what's around you can destroy you. Bwana asifiwe. Lakini nikijijua mimi kupitia ufunuo wa kujua Mungu, hiyo ufunuo inanijengea ukuta wa jinsi nitakwenda na jinsi nitafanya mambo.
Bwana asifiwe. Utapata kwamba kile nilicho mimi mwenyewe hakiwezi niharibu. Shetani hawezi nitumia vibaya. Na environment inayonizunguka haiwezi niangusha hata kidogo. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. It's like today, if you say you are a man of God, you are a child of God, as in wewe ni mhubiri, si pastor, na hujui Mungu vizuri. Hiyo kitu unajitanisha nayo inaweza kukudestroy. Ama shetani anaweza kukumisuse. Ama environment iliyo nje, they can attack you and destroy you. But kama position yako imekuja kwako as a revelation through kumjua Mungu, mtu anayetafuta Mungu, anatafuta Mungu, anatafuta Mungu, anatafuta Mungu, anafika mahali neno ya Mungu inamfichua yeye ni nani, anajijua. Alikuwa anakimbizana na Mungu, lakini katika kukimbizana na Mungu, Mungu akamwambia, aya, you are Mr. George, you are this and that, this is where you are supposed to go. Let me tell you, that revelation yenyewe inakuanga ni ukuta, protection around you. So usikimbie sana kujitambua kama haujui Mungu, ni hatari. Hii kitu ni kama hamjaishika vizuri. Hebu sema tena nyuma, moyo wangu usikimbie sana kujijua kama haujajua Mungu. Those who want to do things of God, please listen, this is a spiritual advice. Those who want to do things of God, don't seek more about doing things of God, but seek more of God. Did I make myself clear? Wale tunataka kufanya mambo mengi ya Mungu, tusikimbie sana kutafuta vile tutayafanya, lakini tuweke msingi sana kukimbia kumjua Mungu. Why? Because the more unakimbia kumjua Mungu, the more Mungu atakuambia vile utafanya. Very simple. Lakini wewe mwenyewe ukikimbizana na kufanya, kufanya, kufanya without the hand of God inside, you may do it by your strength. And remember, what we do by our strength, we ourselves or people around us can destroy. And Satan also can destroy it. This is my prayer for you. May you know God. May you know God. May you know God. Na ukitoka hapa nataka uende ukijiuliza hii swali. Jamani, na mimi kweli ni nani? Who am I? Who am I? Na hiyo swali usitake kujibiwa na mtu. Wala we mwenyewe usijijibu. Na usijiangalie ndani yako ukajijibu. Seek to know God. He will talk more about you. Bwana sijasikia amen. Seek more of God. Na kutafuta Mungu ndio kuweze kuwa kamili kwetu, lazima tukuwe na attitude ya Paulo. Anasema, not until you come to a position whereby everything around you looks like rubbish, then you cannot. Sema, Bwana Yesu, nisaidie nikujue. Nisaidie nikujue. Ukimjua Mungu, utajua Mungu ni roho, na utajua pia wewe umezaliwa kama roho.
So utachunga sana mambo ya rohoni kwa sababu that is where you exist in great percent. Your spirit man. Na mambo yale yasiyoonekana kama mafikira, meditation, ha? Unayapatia great concern because what is unseen is where God lives. That is who you are. In the unseen, your thoughts, your meditation. And that's why unasikia maandiko inasema ukiwa mtu wa kumeditate neno ya Mungu, everything you do prosper. Why? Because meditation happens in the spirit. And that is where Christian is. Because that is who you are. You prosper if you live in meditation. In other words, Mungu anamaanisha mambo yasiyoonekana ukiyapatia uzito. Kwa mfano tu, mafikira yako, meditation yako, una make sure kile unafikiri ni kile kimekubaliwa na neno. Ya? Kitu ya kwanza Mungu anajua huyo mtu anajijua ni nani. Ni mtu wa roho. That's why unasikia nikiuliza, the reason why people don't meditate today is because they don't know their spirit. How do you live? Ni kama kusema samaki iishi hapa nchi kavu na samaki inafaa kuishi wapi? Is it possible? Haiwezi ishi. So tell me, kama wewe ni Mkristo na Mkristo ni mtu wa kiroho, una survive namna gani bila meditation? That is why you are not a Christian. A Christian is a spirit being. So for you to exist, there must be spiritual processes ambazo zinaendelea ndani yako that tells God you know who you are and for sure you exist. When is the last time you meditate? Do you even know what is meditation? Saa hii umefungua macho. Nini kinaendelea inside you? It will tell you who you are. Ndio unasikia nikiuliza, unajijua kweli? Do you know yourself? Do you know that you are a spirit being? Na kama hujui, and that's why unaona hata Yesu ile siku anakuja kujia kanisa, hata kujia mwili hii, hata kuja hii mwili hii ni ya dunia, hii ni ya kubeba roho, but atakuja the real thing, the real person in us, the Christian, the spirit man. Do you know yourself? You can't know yourself if you don't know God. The one that tells you about God is the one that tells you who you are. Unaposoma John 4 inakuambia, for God is spirit. It will also tell you in the same John that you are spirit. Because inasema, for anyone to serve him, we must be in truth and in spirit. So neno ikikwambia Mungu ni roho, itakwambia hata wewe ni roho. So kama hujui Mungu kwanza, you can't know yourself. You don't read Bible, how will you know God? Usomi neno, utajuaje Mungu? So sasa wacha hata na kujua Mungu, utajijuaje wewe mwenyewe? Okay, wacha hata kujijua, utajuaje kazi yako? Because it's a stage. It starts by this way. Kwanza ni kujua Mungu, okay? Number two, neno ambayo inakufundisha Mungu. Can I have two people here? Come, my brother. My sister, come. Come. Come, sister. Kujeni. Simama hapa, my brother. Look here. Angalia huko. Simama hapa. Simama hapa. Nataka uangalie hapa. Process ya kujijua mimi sasa. Lazima nijue. Anasimama mfano wa Mungu, God, okay? An example of God, position of God. I have to know who is God. Na neno ndio hii ndio itanifundisha Mungu ni nani. Ndio iko hapa katikati. Inaniambia God is spirit. Alafu tena inarudi inaniambia I am also a spirit. Okay? He's a creator. I'm creation. So unaanza kunyenyekea. Mimi nimeumbwa, ni muumbaji. Is all powerful. He knows everything. So Unaona hii ambayo sasa inakutambua we ni nani, ndio hapa position number 2 inakuleta hapa, unajijua, oh, I'm a spirit, I'm a creation, mimi ni mtoto wa Mungu. Okay. Now the more unajua, unajijua, the more sasa itakwambia kazi yako ni gani, your duty, your position ni gani. This position, come. Yeah? Kazi yako ni gani? Kazi yangu ni kushine mwangaza. Kazi yangu ni mahali kuna giza kushine mwangaza. The same neno nitakwambia Matthew 5:14, you are the light of the world, is it? So kazi yangu ni kushine mwangaza. Aya. Amen. Hapa ninajijua kumbe mimi ni roho. Though ninaishi kwa mwili, mimi ni roho. Kazi yangu ni kushine mwangaza kuna giza. Alafu the same neno inakwambia vile utafanya hiyo kazi, the way to do it. So huyu Mkristo at this position ni mtu anajua Mungu, ni mtu anajijua, ni mtu anajua kazi yake, ni mtu anajua vile ya kufanya kazi yake. If this process is not complete in any of us, you are not a Christian. You are trying to be a Christian. Well done. And that's why ni ngumu sana kuexist kama Mkristo. Ngumu sana. Let me tell you, tukikutana hapa, hata wacha watu ni wengi. Yesu anasema 2 or 3 enough. 2 people or 3, 1, 2, 3. How? Genuine Christian, really Christian in the spirit is already there. But sasa we meet a million, a thousand of people, we have to ask God, Mungu, si ukuje. Anakuja aje? Tunang'ang'ana, tunaenda milimani, tunaomba Mungu. Because we have refused to be Christian, spirit people. Because he dwells in the spirit. He's a spirit. We must be at this position. Tujue sisi ni watu wa roho. Ndio naye maana ni roho akuje. Okay? Atufundishe sisi ni kina nani na jinsi tunafanya kazi yetu. Sasa kuja sister, come. Nataka uone ile message nimeleta leo. Watu wengi tuko hapa, simama hapa. Angalia hivi, songa kidogo hivi. Tuko hapa. Tumekosa hii position, hatujui Mungu, hatuko kwa roho, hatujui kazi zetu, hatujui vile ya kufanya. So tuna land hapa whereby unaongeanga tu anything. Hata ibada ikiisha tu unaenda anywhere. Anything ikihappen una react anyhow. Mtu wa kawaida, in short, maandiko namuita hivyo, natural man. This is where we are, most of are here. And that's why unaona wengi wakiwa hapa wana worry, wana shida, anxiety, wanaumia, mashida za dunia. Ay, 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 nitafanyaje? Nitafanyaje? Huyu ambaye anajua Mungu, anajua nikiwa naye ndani yangu, nikiwa naye nitafaulu. Lakini huyu ndio naona anaenda kwa mganga, akikosewa na jirani yake, badala amsamehe anagonga gumi chini, anaangusha chini, au anampeleka kotini. At this position, because you miss these stages. So ukitoka service hii, nataka uende ukijiuliza, uko kwa hii laini ama uko hapa? Na ukitaka kujua, very simple, angalia matendo yako, kuongea kwako, thinking yako, mambo ya rohoni. Do you see yourself exist? Because let me tell you, kama wewe ni Mkristo, Amen. Kama wewe ni Mkristo, Mkristo ni mtu wa rohoni. Hata wherever you are, utasikia spirit yako ina demand usome verse ya Bible. Na ukiweka hiyo Bible chini, ina demand uanze kufikiria hiyo, umeditate hiyo mstari. Because you cannot stay, you cannot live, you cannot exist without the word. Maandiko nasema, and without the word nothing can be made.
If you walk empty, it means and it defines already who you are. Maandiko yanasemaje? Bila neno hakuna chochote kilichoumbwa. So sisi tuna exist kutoka wapi ambao tuna exist all through without the word? So Sunday ndio tunaenda kusoma maandiko, yeah? Bible zetu. Can you explain how you exist from Sunday to Sunday without the word? Then who are you? Hallelujah. Tusimame tuombe.